Huyu ndiye rais anayeshika rekodi ya kulindwa na walinzi wengi duniani. Kwa majina anaitwa Kim Jong Un. Ni rais wa Jamhuri ya Korea Kaskazini na mtoto wa pili katika familia yake. Bwana huyu anashikilia rekodi ya kuwa na ulinzi mkubwa kupita mtu yeyote duniani. Akiwa bado ana umri mdogo, analindwa mpaka na wachawi, analindwa mpaka na waganga wa kienyeji. Analindwa pia na mizimu ya mababu zake. Analindwa na wanajeshi milioni 1.7. Sasa najua utabisha. Haya, hebu tuingie kumwangalia. Kim aliingia madarakani mnamo mwaka 2011 baada ya baba yake kufariki dunia mnamo mwaka 2011 kwa ugonjwa wa moyo. Kuteuliwa kwake Kim kulikuwa na utata mkubwa sana, maana alikuwa ni mdogo, alafu hiyo nafasi ilionekana kuwa kubwa kwake. Walivyompa tu, akaanzisha zogo la kutaka kumuua kaka yake Kim Jong Nam. Ulinzi wa rais huyo upo kama ifuatavyo. Akiwa kama kiongozi wa jeshi kubwa la nchi hiyo, hufanya uchaguzi wa makomando 12 kwa ajili ya ulinzi wa kukimbia akiwa anaendeshwa kwenye gari, na watu hao hubadilishwa mara kwa mara. Ukiacha hao, pia huteua watu wengine 158 hadi 200 wakiwa kama waandaji wa mazingira ya usalama, kama akifanya ziara za ndani na akiwa anafanya mizunguko ya ndani. Mjomba anashangiliwa hata na watoto wadogo. Hakika mzee baba ana mambo sana. Lakini huku kwetu ukimuuliza mtoto rais wa Tanzania ni nani, utasikia Diamond Platnumz. Inabidi tuwafundishe watoto kwamba Diamond Platnumz ni rais wa WCB, sio rais wa Tanzania, maana hii Tanzania ina mwenyewe. Diamond Platnumz ni simba anayengurumia pale Wasafi, lakini Magufuli ni simba anayenguruma hapa Tanzania. Kim, mzee wa kiduku, vile vile ana timu maalum yenye walinzi takriban 100,000 ambayo inafanya kazi za kumlinda yeye na familia yake. Yaani ikulu inalindwa na watu, lakini kila siku huwa wanabadilishwa. Ila kifupi ni kwamba kuna kikosi cha watu 300,000 ambao wanalinda Pyongyang. Unaposikia kiongozi amechaguliwa na Mungu, basi tambua ni Kim Kiduku. Hakika Mungu amlinde huyu mwamba. Haijatosha mdau. Kwa mfano, anapata mgeni kutoka nje ya nchi yake, ana kikosi maalum chenye watu 3,000 ambao huzunguka kutoka airport mpaka sehemu anayofikia mgeni huyo. Kama ulikuwa ufahamu, anapenda sana kutembelea treni akiwa nchini kwake, treni ambayo ni kwa ajili ya familia ya Kim Jong Un. Huyu mwamba, mbali na umri kuwa mdogo, wananchi wa Korea kuna wakati wanamuona kama Mesia. Kim kwenye msafara wake hulindwa angani, majini na nchi kavu, ambapo vifaa vya kijeshi na satellite huhusika kuhakikisha rais huyo hapati madhara. Wakamuita mzee wa maajabu kwa Korea Kaskazini. Juzi kati kuna wahuni walimbipu yeye, akawapigia, akashusha kombora moja tu na kusambaratisha ghorofa la mpakani ndani ya dakika za kuhesabu. Kama unataka kumuondoa huyu bwana, fanya yafuatayo. Njia ya kwanza labda ambayo inaweza kufanya kazi, labda uchawi wa hali ya juu. Uchawi wako uwe umezidi viwango vyao, maana CIA wamejaribu kutumia uchawi wa Bangkok lakini wamemshindwa. Maana yule kiduku kuumbe alikuwa amefanyiwa matambiko ya nguvu mpaka anga la Korea na wanyama wakasimama kwa muda wa sekunde 9. Ila najua utabisha, maana unaamini mababu zako pekee ndio wachawi. Mji wa Pyongyang una watu milioni 3, alafu wote makachero. Labda pengine tukaongee na babu wa Loliondo, kama takubali basi atupe dawa ya kumuondoa mzee Kiduku. Lakini tunamuondoa kwa sababu zipo wakati anatunyooshea mabeberu wanaojidai wanaweza kumiliki kila mtu huku kwenye sayari hii.
Viva mjomba Kiduku! Kumwotea na kombora, sema hii njia wa Marekani wamejaribu kutumia. Makachero huko Korea wakamchape risasi hata ya jicho tu, bwana mdogo Kim akate moto, lakini naona wamemshindwa. Kumwangamiza kwa kumwotea imeonekana kuwa ngumu, maana jamaa anatembelea kwenye treni namba 1. Treni hilo linapitisha hewa tu, lakini sio risasi wala mabomu, hapo hayapiti. Na mara nyingi bwana Kim Jong Un anashinda katika mji wa mababu zake. Huko ndiko kuna shehena makombora ya kuisambaratisha Marekani na wafuasi wake. Kuna ulinzi kama mbinguni, kuna ulinzi kuanzia angani mpaka baharini. Hivyo wazo la kumshambulia ghafla, hilo wazo limeshindikana kabisa. Marekani na washirika wake wakawa wanawaza labda wafanye mpango wa kumwekea sumu jamaa agande kama maharagwe ya jana. Ila sasa unamwekea sumu wapi? Maana Kim Jong Un aliingia madarakani mwaka 2011, hakutoka nje ya nchi mpaka mwaka 2017. Hiyo sumu unamwekeaje? Marekani wamewaza na washirika wake Korea Kusini, lakini yote hayo yameshindikana kabisa. Kwanza jamaa Kiduku hamwamini mtu zaidi ya dada yake anayemfuata. Wamarekani wakawa wanawaza labda wamuondoe bwana Kiduku kwa kufanya uvamizi wa nguvu wa kijeshi kwa msaada wa NATO, yani wavamie. Ila hii pia imeshindikana, maana mpaka na angani kumefungwa. Mpaka kuna wanajeshi zaidi ya milioni 1.8. Wanajeshi wa Korea hawalali kama wachawi, kila siku wako macho mipakani. Juzi Korea Kusini walitumia vipeperushi kumkashifu tu mzee Kiduku. Jamaa akatuma makombora madogo yakaangusha mjengo mpakani, na hapo walikuwa wamebipiwa tu kidogo, akapiga haraka sana. Njia pekee ya kumpoza Kiduku ni kumfanya awe rafiki yako, ila kwa bahati mbaya sana Kiduku hataki urafiki wa kinafiki. Ndiyo maana ana balozi si chini ya 35 duniani kote. Hapo anamaanisha kwamba hataki mazoea na mataifa yoyote ambayo yanaungwa mkono na Marekani na Ulaya. Usisahau kulike na kucomment channel.